Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo wakati wa ziara kukagua eneo lililoathirika kwa uchimbwaji wa mchanga huko Donge Chechele na kusema vitendo hivyo havistahili kuachwa viendelee. Amemtaka sheha wa shehia ya Donge Mbiji na kamati yake kuhakikisha suala la uchimbaji wa mchanga kwa kutumia magari ya ng'ombe linasita mara moja.
Sasa tunaposema tutakadokoa kwa ajili ya hii, tutakadokoa kwa ajili ya ile, unafanya sivyo. Tusiruhusiane haya. Wapi walete malalamiko yao kwetu, wanapokwama tujue tutawasaidia nini, au wanaosimamia ni ndugu zetu, ni taasisi yetu, kuzungumza nao ni rahisi.
Nao wamiliki wa shamba lililoharibiwa Bi Mtumwa Ali Ame wa Donge Mbiji na Bwana Abdi Ameri wa Donge Kichamvyani wametoa masikitiko yao kutokana na hali iliyofikia.
Kinachoniuma zaidi kunivurugia hii miti na hii mihogo. Kama ilikuwa pana uwezekano wanahitaji ni kunilipa mimi, sina tatizo.
Twende ukaone kule kumetoa vibomba, twende ukaone vibomba viko wapi sasa hivi. Kuvuka hapo twende kule ng'ambo ya pili. Ustahimilivu upo.
Sheha wa shehia ya Donge Mbiji Abdallah Machano Haji amesema atafanya jitihada za kuzuia uchimbaji wa mchanga katika eneo hilo, ingawa amelaumu kwa kutoshirikishwa katika masuala mengine.
Ni cha kipande cha shehia, wakanaambia hakipo. Nikamwambia kama hakipo basi mimi sina uwezo wa kutoa kwa sababu mimi sina ruhusa ya mchanga na sisi tushakatazwa.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya Kaskazini B Isa Juma amekwenda kijiji cha Kilombero kuifariji familia ya Bwana Makame Sura Makame ambaye nyumba yake iliungua moto na kuteketeza vitu vyote. Nasra Khatib, ZBC.